Mtu asikutanie, pesa ni solution. You need money ili kuweka heshima. Unahitaji pesa ili kuweza kumaintain your original voice. Huoni wanaume wengine wanatembea, utakuta sauti yake inaeleweka kabisa, lakini anaongea sauti ya kike kwa sababu ya shida. Ndiyo mama, nimekuja, naomba unisaidie. Sauti yako inaeleweka wewe. Mbona unasema sasa naomba nisaidie, unafahamu ndiyo mama. Hiyo sio sauti yako. Lazima umaintain. Wewe waangalie vijana wengi ambao wenye pesa zao wabadilishi sauti. Alo, habari nzuri hivi na hivi, kila kitu wanaongea vitu vinavyo nini, sauti zao zile zile. Wewe unaongea yes yes madam. Ya nini? You need money. Nataka nikuombee Bwana afungue akili yako. Nasema Bwana afungue akili yako, sauti yako ibaki original. Huyu unakutana na kijana mzuri kabisa, amefunga suruali iko hapa hapa, anatembea utadhani anataka kuanguka namna hii. Una hela, wenzako suruali zinashuka kwa sababu ya pochi. Kuna wallet imejaa kitu, yuko loaded. Ile pochi aliyoiweka kwa sababu yuko loaded ndio inashusha nini? Suruali. We unashusha suruali, huna hela, si shida hii? Pandisha suruali, sema amina. Unaweka suruali hapa, hela una, weka pochi imejaa mzigo, sema amina. Yaani umefunga hapo 15,000. Yaani ukitembea visuruali inashuka kwa sababu ya nini? Ya pochi. Alafu anakuambia unaipandisha huku unakoa unapandisha. Sasa mtu unatembea suruali iko humu, huna hela, ukikoa ya shida tupu.